Kitu ambacho unapaswa kukiamini ni neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana kupitia upako mafuta wake. Sema amen. Wangapi imani yao inainuka hapa siku ya leo? Bwana asifiwe tena. Nataka uondoe wasiwasi. Watumishi wa Mungu watapita huko uliko. Usianze kusema fulani, huyu, nani. Nataka nikwambie, ukianza kuweka maswali utapishana na muujiza wako, utapishana na uponyaji wako. Acha kuombee, acha kufungue. Kristo atakuweka huru kweli. Sema tena amen. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 hadi wa 10. Tunazungumza habari za imani. Kumbuka tunaombea wagonjwa na wafanya biashara wote. Bwana asifiwe sana.
Ninasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi, akaenda
Hapo hapo akasimama.
upesi.
Kitu ambacho nataka uone, aliona imani ndani yake. Kama umesoma hapo mstari wa 7 nadhani inasema hivi, ni mstari wa 9. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye, hebu sema ambaye, akamkazia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa.
What?